Waandishi wa habari, karibuni sana. Lakini kwa kweli niseme tu uchaguzi umekwisha kama rais wetu alivyoongea. Sasa ni tuchape kazi. Kwa kweli mimi binafsi natoa shukrani za dhati kabisa kwa wananchi wote wa mkoa wa Arusha na wana CCM, hasa kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kufanya mabadiliko makubwa katika mkoa wetu wa Arusha, mkoa ambao kwa kweli katika uchaguzi wa mwaka 2015 hatukufanya vizuri, lakini rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi hakututupa mkono, alitusaidia sana kutuletea maendeleo, jambo ambalo kwa kweli hata wananchi waliliona na wakafanya maamuzi sahihi, na tukampatia kura nyingi za kishindo mgombea wa urais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini vile vile tukawapa wagombea wote wa ubunge 7 wa mkoa wetu, lakini hata na madiwani. Tunazo kata 158, kata 156 tumepita, kwa maana tumeshinda. Ni kata mbili tu ambazo kwa kweli tulizipoteza, moja ya Lindi, moja ilikuwa ni ya Arusha mjini kwa maana Olorien, na moja ya halmashauri ya Arusha kwa maana kule Arumeru kata ya Kirani. Kwa hiyo mimi kwa kweli ni washukuru tu wapiga kura wote, na sasa hivi tuendelee kuchapa kazi. Hiyo ndio kubwa. Kwa hiyo fahari ya sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tulikuwa nayo ni ya kushinda, kuondoka kwenye upinzani na sasa kurudi kwenye utawala wa CCM katika halmashauri zote, majimbo yote, na kuongoza kwa kura nyingi za urais. Arusha katika uchaguzi wa 2015 kura za urais tulipata asilimia 28.7, lakini safari hii mkoa wa Arusha tumepata karibu asilimia 81 na pointi zake. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko makubwa sana. Ubunge tulikuwa na asilimia chache, tulikuwa na jimbo moja, lakini sasa safari hii tuna majimbo yote 7, kwa maana tumeshinda nafasi za ubunge kwa asilimia 100. Na udiwani ndio kama nilivyoeleza. Lakini kikubwa ambacho tunafurahia zaidi ni juu ya uchaguzi huu ulivyokuwa wa haki na huru, lakini vile vile shwari. Hakukuwa na vurugu za aina yoyote katika mkoa wetu. Umeenda salama na tumemaliza salama, wametoka salama, hakuna vurugu zozote. Ninyi wenyewe kama waandishi wa habari mmeona Arusha ilivyokuwa tulivu. Kwa kweli nichukue nafasi na mimi kwa kweli kuwapongeza wenzetu na vyombo vyetu vya serikali kwa kusimamia vizuri juu ya usalama wa wananchi wetu. Kwa hiyo kila mpiga kura alikuwa na uwezo wake kwenda kupiga kura na kurudi nyumbani salama na kwenda kusikiliza matokeo bila bughudha yoyote. Wito ninaotoa kwa wananchi wa Arusha ni uchaguzi umekwisha na sasa tufanye kazi. Kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake. Kwa upande wenzetu wa serikali ambao wameshakabidhiwa ilani, kazi yetu kama chama tutasimamia ilani yetu, kuona yale yote ambayo tuliahidi wakati wa kampeni tunasimamia na yanatekelezwa. Kubwa tufanye kazi, kila mmoja katika nafasi yake. Wabunge wangu wote 7 na madiwani wangu wote 156, ninachowasihi na kuwaomba ni kuwa wakafanye kazi, yale tuliahidi wakayatekeleze kwa wananchi wetu. Lakini vile vile ukishakuwa mbunge, ukiwa diwani wa CCM, na wewe ni kiongozi wa CCM, wakajenge ushirikiano mkubwa sana na chama chetu katika maeneo yao. Hilo ndio kubwa nao ninaloliomba. Ushirikiano ndio kitu pekee yake ambacho kinasaidia kuleta kila jambo. Kwa hiyo tunaomba sana wakajenge ushirikiano mkubwa kati ya wao, halmashauri zao na uongozi wa chama na serikali kuu.
Haya maeneo yakiwa pamoja, mambo yote yataenda tu. Lakini vile vile tuwashukuru na makundi yote, jumuiya zetu za Chama cha Mapinduzi, kwa maana umoja wa vijana, jumuiya ya wazazi, UWT, na kweli walijitoa muhanga katika kuhakikisha kuwa ushindi unapatikana. Lakini tuwashukuru wewe na vikundi mbalimbali. Kweli shukrani za pekee kuwapongeza kwa kweli kikundi cha Magufuli Green 2020 ambacho kinaongozwa na ndugu Korumba Mushi. Hiki kikundi kilifanya kazi nkuu. Mimi nilishuhudia pale mpaka siku na wakuta pale stadium wakati tunatarajia kumpokea mgombea wetu wa urais ambaye ni rais wetu, wanafagia barabara ili mzee apite, jambo ambalo tayari wapinzani ndio wakaanza kukata tamaa pale, kusema kweli shughuli imeiva. Kwa mimi niombe kama walisimamia kuhakikisha kura zinapatikana nyingi za rais, basi waende vile waendelee na kusimamia utekelezaji wetu wa ilani, ili yale tuwe pamoja wote, yale tuliyoahidi yote tuwe tunayatekeleza.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.